Maafisa wawili wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kaunti ya Kilifi wamekamatwa kwa kosa la kupokea hongo ya shilingi 2,000. Inadaiwa maafisa hao waliitisha hongo kutoka kwa raia mmoja wa Kenya na mwingine kutoka Tanzania. Kulingana na maafisa wa EACC, wawili hao waliotambuliwa kama Albert Bett Kaimu, msimamizi wa KRA Kilifi, na Joel Zadok ambaye ni dereva wake, walikuwa wamenasa gari lenye nambari za usajili za Tanzania kabla ya kuitisha hongo kutoka kwa mmiliki wa gari hilo ili waliachilie. Wawili hao kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Malindi wakisubiri kufikishwa mahakamani pindi uchunguzi utakapokamilika.
Kuanzia hiyo Jumatano ya wiki ambayo imeisha, sisi na officers hapa wamekuwa wakifuatilia hiyo case, wamefuatilia hao maofficers kwa muda, na kwa bahati mzuri leo walipatikana. Alafu sasa wamekuja wameletwa hapa kwa ofisi, tuko tunafanyia hao processing. Tukimaliza tuendelee na uchunguzi na hao watapelekwa katika kituo cha polisi cha Malindi ambapo watapewa kama ni bond wapewe, wakingojea uchunguzi ishe.